Tafadhali, ili tumpe makamu mwenyekiti muda mzuri wa kuzungumza. Karibu Wakili msomi Matata, karibu.
Makamanda Peoples. Peoples. Ndugu zangu, naitwa Dickson Matata. Mimi ni mwenyekiti wa kanda ya Magharibi inayojumuisha mkoa wa Tabora, Kigoma na Katavi. Lakini pia ni mjumbe wa kamati kuu. Peoples. Ndugu zangu, kwa sababu ya muda nitaongea machache ili niweze kutoa fursa ya kuhakikisha makamu mwenyekiti anapata nafasi ya kuongea na nyinyi kwa muda mrefu. Ndugu zangu, Watanzania wenzangu, wana Sirari, sisi kama Watanzania tunafahamu kwamba nchi yetu inaongozwa kwa mujibu wa katiba na sheria mbalimbali. Na ukisoma ibara ya 8 ya katiba yetu inasema serikali ipo kwa ajili ya maslahi na ustawi wa wananchi. Kwa lugha nyepesi, nguvu ya serikali inatoka kwa wananchi. Na wananchi ndio mmepewa mamlaka yote ya kuhakikisha mnaiweka serikali na kuisimamia. Na namna pekee ya kuiweka serikali ni kupitia uchaguzi ambao nyinyi mnachagua viongozi kuanzia serikali za mitaa mpaka juu mnapomchagua rais. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa mujibu wa katiba hii, nyinyi ndio mna nguvu kuliko mtu yeyote, kwa sababu nyinyi ndio mmepewa mamlaka ya kumweka mtu na kumtoa mtu kupitia sanduku la kura. Peoples. Sasa ndugu zangu, katika nchi hii tumekuwa na shida ya viongozi wetu kushindwa kuheshimu katiba na sheria zetu, kwa sababu katiba na sheria nyingi tulizonazo haziheshimu na hazifatwi kwa sababu zina mapungufu mengi. Majuzi mmesikia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Chalamila akisema tena kwa kebehi kwamba alipigiwa simu na mama mmoja akimwambia kwamba ameenda hospitali anataka kujifungua, akaambiwa lazima utoe fedha ili waweze kununua gloves. Yaani mtu anampigia mkuu wa mkoa akimwambia tatizo kwamba ninataka kujifungua, nimeenda hospitali, nimeambiwa nitoe fedha kwa sababu gloves hamna. Wakati sera ya afya ya mwaka 2007 inasema huduma za afya ni bure, ikiwemo huduma za uzazi. Kwa maana ya kwamba gloves na vitu vingine vya uzazi mtu anatakiwa kupewa bure. Leo mkuu wa mkoa anapigiwa simu, anasema yule mama nikamwambia kama huwezi kutoa fedha nenda kamwambia mme wako achukue kisu na mkasi akakufungue. Peoples. Kauli ile ni kauli ya dharau, kwa sababu wanajua sisi wananchi hatuna cha kuwafanya, kwa sababu sio tena uchaguzi ambao unawaweka, bali wanawekwa kwa kutumia vyombo vya dola. Laiti kama ungekuwa uchaguzi ni wa haki na huru na tuna tume huru, wasingekuwa wanafanya haya mambo wanayoyafanya. Na kwa sababu yeye hachaguliwi na wananchi, mkuu wa mkoa hachaguliwi na wananchi, anateuliwa na rais. Ndio maana hawezi kuona kama yule mama alikuwa na shida. Yaani fikiria kwenye mazingira ambayo wananchi ambao tunaishi hatuna ajira, tumesoma, tuna degree zetu, lakini kazi hakuna. Tunalima lakini hatupati fedha nzuri za mazao yetu. Tuna madini lakini wanaonufaika ni wengine. Mtu anakuwa hana fedha, anakupigia, badala umsaidie unamjibu kwa kejeli. Ile inaleta picha. Mnafahamu darubini? Darubini ni kitu ambacho kinatumia kukuza, yani unakuwa na kitu unataka uone ukubwa wa kitu hicho. Kauli ya mkuu wa mkoa inatupa picha kidarubini kwamba anachokifanya ndicho ambacho viongozi wengi ndani ya nchi hii wanafanya, ikiwemo na Mheshimiwa Rais, kwa sababu yule ni mteuliwa wa rais. Na ni kauli ya kudhalilisha, kauli ambayo haikupaswa kusema na kiongozi kama yule. Ndugu zangu, dharau hizo zitaondolewa pale ambapo sisi wanasirari na Tanzania wote tutakapojua kwamba sisi ndio wenye nguvu na mamlaka ya kuweza kuwaondoa na kuwawajibisha viongozi wapuuzi kama Chalamila. Peoples. Na ndugu zangu, sisi tumefika kipindi ambacho kwa miaka 60 ambayo tumeishi ndani ya nchi hii hakuna namna tena CCM inaweza ikaleta mabadiliko, na lazima tuamue kuchukua maamuzi magumu ili tuweze kuondoka kwenye hali hii. Mimi napenda kusoma vitu hasa Biblia na Korani, najifunza. Sio mtaalamu sana, lakini ukisoma utakuta kuna kisa kwenye Biblia ambacho wakoma wanne walikuwa wamekaa wakiwa na njaa, wakafikiria kwamba tutapata wapi chakula Washami, na wanajua kabisa chakula kinapatikana kwa Washami ambao ni jeshi kubwa. Wakawaza wakasema, tukikaa tutakufa na tukienda tunaweza kufa vile vile. Lakini wakaamua kuchukua maamuzi magumu, wakasema japo ni jeshi kubwa, sisi tunaenda, ni bora tukafie kule, Mungu anaweza akatusaidia. Walipofanya maamuzi hayo magumu, walipoenda Mungu akaingilia kati, akalifanya jeshi la Washami likaogopa, wakaenda wakapata chakula na Waisraeli wote wakapona. Peoples, asanteni sana.
Wamekupigia na wimbo. Asante. Asante. Hii pointi ulikuwa unaimaliziaje?
Peoples, napenda sana kuheshimu muda. Kwa hiyo walipoenda wakafanikiwa kupata chakula. Hiyo ilitokana na nini? Ilitokana na maamuzi magumu walioyapata, wakaamua kwamba ni bora twende, kama tutakufa tufe na kama tutapona tupone. Ndio wakati ambao tumefikia sisi wa Tanzania, wanasilali wa Tanzania wa Tunduma, wa Tanzania wa Kigoma, wa Tanzania wa Zanzibar, kwamba ni lazima tutoke hapa tulipo, tupambane na CCM, tuhakikishe tunaiondoa. Peoples. Asante sana.
Asante sana mwenyekiti.